Lakini nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri kwamba Mgeta, tarafa ya Mgeta kama ulivyotembelea miaka ya nyuma, landscape yake bado ni ile ile, ni milimani na watu wanaishi milimani. Kwa sasa tunategemea barabara hii kubwa moja toka Sangasanga kwenda mpaka Nyandila Kikeo, lakini barabara hii ni mbovu sana, hasa wakati wa masika, na tulishaahidiwa. Mimi nakumbuka miaka ya 70s alipokuja Mheshimiwa Aboud Jumbe aliahidi kwamba tutatengenezewa. Ni kweli naweza nikalia kama mheshimiwa kwamba itatengenezwa kwa kiwango cha lami, lakini pia Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete alivyokuja aliahidi kwamba barabara hii itatengenezwa kwa kiwango cha lami kulingana na ubovu wake na nauli inakuwa kubwa. Je, ni lini serikali sasa itatimiza ahadi yake ya kujenga barabara hii ya Sangasanga mpaka Nyandila kwa kiwango cha lami? Na swali la pili, katika kutatua changamoto za usafiri katika tarafa hii ya Mgeta, wananchi wamejitolea kutengeneza barabara nyembamba za kupita pikipiki, lakini wanakutana na changamoto ya utaalamu. Wakati mwingine hawajui barabara iende hivi, kwa hiyo wanakutana na changamoto hizo, lakini pia wanakutana na changamoto sehemu nyingine inabidi ijengwe madaraja au karavati. Je, serikali sasa iko tayari kuungana na wananchi hawa tarafa ya Mgeta ili kupeleka wataalamu pamoja na kuwajengea madaraja ili tuweze pia kutumia usafiri wa pikipiki kuunganisha vijiji na kata? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Dr. Jusmine Tisekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, machozi tulioshuhudia yakitoka kwa Mheshimiwa pale wa Mlimba yanatosha kwa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo isingependeza tukapata machozi mengine. Lakini naomba Mheshimiwa Tisekwa akubaliane na mimi kwamba ahadi zote za viongozi wakuu zinazotolewa na viongozi wakuu kwa maana ya marais, hata kama rais aliyotangulia ndio aliotoa ahadi, sisi kama serikali ahadi hizo tunazitunza na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba ahadi za viongozi wetu tunazitekeleza. Na hivi karibuni Mheshimiwa mbunge atakuwa shuhuda katika ahadi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hivi karibuni, katika bajeti ambayo tumepitisha hivi karibuni, tumeanza kutekeleza katika maeneo yote ambayo ahadi zimetolewa, tumeanza kujenga lami kwa kilomita moja moja. Kwa muungwana, ahadi ni deni. Naomba nimtoe mashaka Mheshimiwa mbunge, tutatekeleza. Lakini katika hili swala la pili ambapo wananchi wameanza kutengeneza barabara kwa ajili ya kupita walau kwa pikipiki, lakini kinachokosekana ni utaalamu. Naomba nichukue fursa hii kumwagiza coordinator wa mkoa wa Morogoro ahakikishe kwamba anamwagiza manager wa wilaya husika ili kwenda kutoa utaalamu ili wananchi pale ambapo wanatoa nguvu yao isije ikapotea, na aone namna ambavyo na serikali tunaweza tuka complement ili kazi nzuri iweze kuonekana.